Yours, access granted, girl.
Asante, asante sana DJ. Oh, ulitoka hapa. Hebu weka hako kakitu mademu upenda, it's your boy. Hebu weka. Hauna ako. Usikaweke, hebu kaende tu ikue it's your gentleman, eh? Nikiingia tu nakaweka it's your gentleman DJ. Mko aje, mko poa? Haki hao wananiangalia washiki naongea nini? Mimi naitwa MC Ashy na nimetoka Meru, eh? I normally take care of what? Content. Nyinyi mna take care of the pronunciation. Si ndio? Mkisikia imeepa tu mnaachana tunayo, si ndio? Gentleman never lies, eh? Ya L, sio R. Yaani aongeangi uongo. Mimi leo sijatumwa na salamu na Mama Nesh. Mama Nesh ni bibi yangu wenye wajui. Na Nesh is the genius himself. The son of the genius himself also. Okay, so Mama Nesh amezoea kunituma na salamu lakini leo hajanituma na nini? Unajua sometimes Mama Nesh anaweza kasirika kitu hakuna. Majamaa si mnakasirika kiango nyumbani. Sasa anakasirika juu jana ananipigia simu ananiuliza tupike nini? Mimi namwambia pika stew nakuja na nini? Na pizza. Eh? Sasa unashindwa ni kitu gani hapo sasa, ni pizza apendi ama ni mimi apendi? Oh, mimi ananipenda lakini maybe apendi pizza. Eh? Nesh naye atuongeleshani. Amekuwa selected kwenda Swahili contest, inaitwa Swahili Contest South Africa. Wapi makofi ya Nesh? In fact hata nilikuwa naambia Mama Nesh tukuje na yeye. But kuna hii nini anakusanya watu kesho, ndiye eti kijana yangu anaenda South Africa. Hii family wanakutananga pamoja inaitangwa aje? Nini? Huh? Family what? Ndagaling. Asante. Family Ndagaling, so I you ndaga? Nda? Ndagale. Ndaga. Nga. Ngatha. Asante sana. Family Ndaga. So ndiambia watu Nesha anaenda wapi? South Africa, si ndio? Lakini sasa ile kitu mimi inanitia wasiwasi. Si unajua Nesh, sometimes mimi ndio mfanyia Kiswahili. Walipewa maswali wajibu yenye wanaenda kufanya wapi? South Africa. Mimi nikaona huyu kijana nisiposaidia yeye South Africa ameniaibisha. Si ndio? Nikachukua ile maswali nikajibu jibu. Hata kuna zingine hapa unaona hapa, ndio unaona hii kitabu siachi. Inajua hii ni international. Hata si by the nimebakisha 1 2 3. Si mnaweza nisaidia by the way tujaze. Ndio tukiweka answers correct, anaenda anafanya nini? Ana memorize. Si ndio? For example, mapishi. Eleza jinsi ya kupika nyama bila nyanya. Hiyo niliweka steps kama tatu. Yenye mnasikia nimekosea mnaniambia, si ndio? Then nitaandika hapa. So, eleza jinsi ya kupika nyama bila nyanya. Kata kata nyama vipande vidogo vidogo, osha ndania kitunguu na ubonda bonde saumu. Weka sufuria tayari, maji na chumvi na moto. Halafu kaa standby. Nyanya akitoka tu hivi, pika nyama yako. Alright? Mimi nawaambianga mimi ni mpishi, hamjaisikia. Iko sawa, si ndio? Unajua kuna nyanya usumbua sana eti oh, niweke stew, eti itaungua, ongeza moto. Si ndio? Haya, tumalize, si ndio? Hii ingine andika kinyume. Hii hata ikunisumbua kwa sababu Nesh kinyume anakuanga sawa. Eti mtoto mtundu, si tunyamaze. Alright? Mtoto mtundu, mtoto mtiifu, mwanafunzi mtanashati, mwalimu mtana blouse. Hiyo. Kinyume. Hii ingine ni Mama Nesha alijaza hii siamini. Kinyume cha ujana ni moshi. Mama Nesha akaandika usichana ni shisha. Siko Mama Nesha. Toa mifano ya majina yanayotumika katika dini tofauti tofauti. Hiyo nimeandika dini mbili tu peke yake. Haleluya ya Wakristo na Aliamundurai. Alimunduria.
Ali? Ali Murundia. Halo? Ah, lakini si mnajua ya ndugu zetu wa Skiti. Wa Skitini. Sawa. So, eleza hii Nesha alinikasirisha, walikuwa kutafsiri kutoka Kizungu to Kiswahili. 50 kwa lugha sanifu ya Kiswahili huitwaje? Nesh nilimwambia vizuri, hapa naona alikuwa ameandika finje. Na nilikuwa nimemwambia vizuri Nesh, 50 kwa lugha sanifu ya Kiswahili ni chwani. Hello? I think, oh, sasa kuna zingine hapa. Eleza jinsi ya kutayarisha hotuba ya rais. Hii. Chagua hotuba inayopendeza, ikatakate vipande vidogo vidogo. Ioshe. Hii swali siniachane tu nayo. Hotuba sijui ni nini, so hakuna haja nijibu kitu sijui, si ndio? But hotuba ya rais inaweza kuwa ni chakula ya rais, si ndio? Unajua inakaa hotuba mutura. Okay. Unajua sauti zinaendanishanga. Eleza hii ya mwisho. Eleza maana ya mnyambuliko wa vitenzi. Sasa mimi ile kitu inanitia wasiwasi hapa ni hii moja. Neshu anaenda South Africa. South Africa wanajua munya. Eh? Unajua at least angesema migunambuliko ya vitenzi. Ama kuna ule jamaa aliongea kwa hiyo mazishi huko Malema aseme malema mbuliko ya vitenzi. By the way, ule jamaa alinifurahisha. Ilikuwa machizi. Mazishi. By the way, hata kuna swali ya Nesh nilimwambia yeye atajipanga. Unajua simfanyangi kila kitu. Eti sasa eti kusoma. Mimi nilimwambia eti juzi ni, sijui kama mnaweza ona hapa. Eti ni kusoma sasa. Unasimama kwa klasi unaanza kusoma. Juzi mchuuzi wa mchuzi wa mchuzi wa mchuzi alisisi. Ali? Lazima niongee kitu. I hope nimeona mchina pale asikii kitu. Juzi mchuuzi wa msuchi. Sio msuchi. Ah, hata nyinyi mtajipanga tu. Wapi makofi ya Nesh? Mimi nishamaliza. Njese kuja watu yako.
Baby na yoga, I want to know what's